Fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya kwanza na ule mstari kuanzia mstari wa 18. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo na kwa ajili ya wakati huu. Jina lako ninalibariki na kulitukuza mno. Asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, Mungu mkuu. Baba, nibariki neno lako asubuhi ya leo. Wabariki wanao asubuhi ya leo. Bariki kanisa lako asubuhi ya leo. Bariki wanao asubuhi ya leo. Ee Mungu, tunakushukuru kwa pendo lako la ajabu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu unatujali. Baba, asante kwa sababu neno lako halitapita bure. Neno lako halitapita bure, litatimiza lengo na makusudi kama ulivyotuma. Baba ubarikiwe, Baba utukuzwe. Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako wa ajabu. Karibu Bwana, neno lako tunapoenda kulisoma ukalitafasiri katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba, mimi ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Mstari wa 18 tunaenda kusoma katika sura ile ya Mathayo, Mathayo sura ya kwanza, na msomaji atusomee mstari wa 18, kuanzia mstari wa 18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki asiyetaka kumwaibisha, aliadhimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Na Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Kamwe hata alipozaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu haya tunayosoma leo si leo yameandikwa, lakini yameandikwa miaka elfu elfu iliyopita. Vitabu vyote duniani vinaweza vikachuja na vikachujika, lakini neno la Mungu litabaki kuwa neno la Mungu lililo hai, lisiyoweza kugoshiwa, yaani lisiyoweza kuisha utamu wake. Siku kwa siku linabaki neno la Mungu liko vile vile. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kuzaliwa kwake Yesu haikuwa jambo rahisi kama anavyodhania. Ni kweli, si jambo rahisi, si jambo rahisi, si jambo rahisi. Amechumbiwa katika hali ya uchumba, Mariamu ameonekana ana hali ya ujauzito. Biblia inasema Yusufu aliadhimia moyoni mwake. Moyoni mwa nani? Mwa nani? Mtu si anaaminiaga moyoni? Yaani anaweza kuwa na maamuzi ndani ya moyo. Yusufu Sio anaambia anamwacha mchumba wake. Tatizo lenu hamuitiki ndio ama sio. Nani kashika kichwa chake? Napenda ukiambiwa pointi sema amen. Sio ubaki tu umenihurumia unaniangalia. Ukiona pointi sema amen. Ukiona si pointi nyamaza. Yako maneno ambayo huwa si pointi. Kwa mfano, mtu anaweza akasema hivi, jana nilipokuwa natembea nikakutana maiti imeanguka, watu wamecheka. Bwana asifiwe. Nanyamaza. Sio point ya pointi. Lakini jana nilipokuwa natembea nikakutana mgonjwa, Bwana akamfungua na akamponya. Bwana asifiwe. Amen. Yesu ameponya. Hiyo ni point. Uko pa? Uko pa? Sasa haipendezi ukiona. Yaani mnaweza mkachukuliwa na adui. Mimi nikafikiri mko hapa, kumbe mlishaondoka zamani, mko kwenye masufuria mnakata kona, mko kwenye pilau, mko kwenye sokoni. Mtu akisema siku moja mtu anaweza kushuhudia sasa, oh, Bwana siwe. Yaani juzi ikatokea mtu mmoja akakamatwa, akapigwa, akauawa. Bwana siwe. Hapana. Hatufurahi auawe. Hatukutaka afe. Tunataka aishi. Sasa naomba angalau ukiona unaambiwa Bwana siwe, itika sema amen, ili mhubiri apumue, apumzike, asonge mbele. Arudi kwenye pointi yako. Akionekana ana mimba isiyo yako, yani ikiwa mwanaume lazima utazimia kumwacha. Kwa huyu mwanamke ana tabia huyu. Ana huyu. Lazima afikirie huyu mwanamke aliyempa mimba kesho na kesho kutwa, je, si atatokea anadai mtoto? Lakini Yusufu alipokuwa anafikiria kumwacha kwa siri, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Yusufu, naomba usiogope kumchukua mkewe Mariamu, kwa sababu mimba alionayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Hajawahi kujua mwanaume, hajawahi kutambua mwanaume, hajui mwanaume, lakini mimba yake ni ya uweza wa kimungu mwenyewe. Amen. Amen. Kwa uweza wa Mungu mwenyewe. Yusufu akajipa moyo akasema, sawa, ngoja nimchukue, lakini basi na Biblia inasema Yusufu alikuwa mtu wa haki, maana yake alikuwa ameokoka. Alikuwa ameokoka. Wewe mkamchukua mwanamke mkaenda naye mahali kama hujaokoka, lazima mtafanya naye dhambi. Lakini Yusufu ameonywa na Roho, ameonywa na Mungu, asimguse, ana nguvu, ana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu akatembea naye, anaenda naye bila shaka, na Biblia inasema kwamba yule mstari wa 21, naye atazaa mwana, naye atapewa uweza wa kuzichukua dhambi. Yeye ndiye atakaye kuwa ondoleo la dhambi duniani. Yusufu akasema, hii mimba si ya kawaida. Anaendelea kulea mimba huku anajua kwamba kinachoenda kuzaliwa si cha kawaida, si cha kawaida. Ili kwamba Yesu azaliwe kama mimi na wewe, akaubeba mwili wa kitoto kama sisi tulivyobeba miili ya kitoto, ili aje duniani kuukomboa ulimwengu uliokuwa gizani. Haleluya, haleluya, haleluya. Twende kitabu cha Isaya. Tusome kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 14.
9:9-14. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda haya. Sura ile ya ngapi tumesoma? Sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtoto amezaliwa, mtoto mwanaume. Bwana Yesu amezaliwa mtoto mwanaume, na ana uweza wa kifalme, ana uweza wa kiungu. Ana uweza wa kiungu, yani ana uwezo wa kutambua. Yani chochote unachokifikiria, chochote unachokiwaza, chochote unachotaka kufanya, yeye anajua. Hakuna jambo la siri. Hakuna jambo la siri kwamba yeye hajui, yote anajua. Hata kama vile unavyofikiri kwamba yamkini labda hili hajajua, yote anajua. Unafikiria nini? Unataka nini? Unataka kufanya nini? Yeye anajua. Mtoto mwanaume amezaliwa, naye ana uwezo wa ajabu sana. Ana uwezo wa ajabu sana, si kama unavyodhania na kufikiri. Uwezo wake si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba naye atazaliwa na utamwita Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye atazaliwa, utamwita jina lake Yesu, yaani Mwokozi aliye na uwezo wa kuokoa. Yesu ana uwezo wa kuokoa, hata kama hawezi kujiokoa, hawezi kujibadilisha, lakini ukimwachia Yesu, yeye ana uwezo wa kukuokoa na kukubadilisha na kukuweka huru. Bwana Yesu atusaidie. Si jambo rahisi. Yesu kazaliwa Bethlehem, mji mdogo sana, na hivyo si ndivyo inavyotokea. Wafalme siku zote huwa hawatokeagi mijini. Mimi siku zote nimekuwa nikifikiria kwamba rais atakuja atokea siku moja labda Dar es Salaam au atokea Arusha, miji mikubwa, lakini watokeaga tu kwenye vijiji vidogo vidogo. Yaani wafalme wanakuja kutawala hawatokeagi mijini. Wanatokea kwenye vijiji tudogo dogo. Hata wakuu wa majeshi ukifuatilia wanatokea huko Bwiregi, huko huko juu kabisa huko. Ukifika huko unaambia hapa ni kwa mkuu wa majeshi nani alitakuwa.
Na mimi nikaenda msiba siku moja mkuu wa majeshi. Nikaenda ndio tukakutana na Rais Kikwete siku hiyo. Mara yangu ya kwanza kukutana na rais na kushikana mkono hapo. Amekuja msibani. Yaani watu wakubwa hawatokeaji mijini. Wanatokea vijijini, huko Nyatila, huko vijijini ambapo haudhanii, huko ndiko anatokea. Nakwambia hata Mwalimu Nyerere angelitaka lami ipite kwake, Butiama ingepita, lakini alikataa. Hakutaka barabara ya lami ipite pale, maana aliona ni kijijini. Leo lami wameipeleka ikiwa yeye ameshapumzika, haipo pale Butiama. Lakini hakutaka barabara ipite pale. Lakini miaka ile tulipokuwa tukitoka hapa Sirari tunaenda Mwanza, tulipita Butiama, tunaenda tunatokea wapi? Nyamuswa, Nyamuswa, Bunda. Lakini hakupenda. Anatoka na gari yake Land Rover, huyo anaingia Musoma, Musoma anapanda ndege, anaenda Dar es Salaam. Watawala wakubwa hawatokaji mijini katikati, wanatokea vijijini. Huko ndiko watu wanatokea mashughuli. Yesu anazaliwa mji wa Bethlehem, mji mdogo wa kawaida. Hayati Magufuli Chato, huko kabisa, huko chini kabisa. Mungu neema yake ikashuka hata lami ikapita inaenda Bukoba huko, na ilipita kwa sababu alikuwa waziri, wakaona angalau kwa heshima wapitishe lami. Lakini zamani tulikuwa tunaenda mpaka Biharamulo, Biharamulo tunakata tunaenda Bukoba hivyo hivyo. Fuatilia watawala utasikia. Yesu anazaliwa vijijini. Ya unaenda vijijini huko hata kliniki hakiko. Huko vijijini hata kliniki hakiko. Na Biblia inasema ilikuwa ni kipindi cha watu wanavijiji. Nyumba za wageni zimejaa wageni, zimejaa wageni, zimejaa wageni. Yesu Yusufu anakosa pa kuingia. Kwa ajili yako Yesu amezaliwa kwa ajili yako na yangu, ili tupate wokovu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Yesu amezaliwa. Ulize jirani yako, wewe umezaliwa mjini au kijijini? Ulize jirani yako, wewe ulizaliwa mjini au kijijini? Mimi nilizaliwa kijijini. Kijijini kabisa. Wewe umezaliwa wapi mjini? Watu tukisema tunatoka Tarime wanafikiri tumetoka mkoani. Hatutoki mkoani, tunatoka Nyatira. Tunatoka vijijini. Tunatoka vijijini. Mna bahati mliozaliwa mijini katikati. Mna bahati na nini? Ukiwa umezaliwa mjini, bahati yako. Yaani unaweza kumwambia jirani yako kwamba mimi nilizaliwa mjini. Na watu wanasema waliozaliwa mjini wana akili nyingi, ila kusoma hawasomagi sana. Aliyetoka kijijini ana hasira nyingi kwa sababu ametoka kijijini, jembe limemtesa, kazi imemtesa, kubeba kuni kumemtesa, yani imemtesa, kazi ngumu zimemtesa, anakuwa na uchungu wa kusoma. Yaani ana uchungu wa kusoma, anasoma hana mchezo. Lakini anatoka mjini, sema nyumbani naacha hela, nakula ninachokitaka, napikiwa ninachokitaka, nafanya ninachokitaka, nikisema hiki napewa. Hana shida ya kuhangaisha ubongo wake. Lakini wa kijijini akijaribu kufikiri, nikicheza tarudi kwenye jembe, nipambane nijikomboe na jembe. Lazima asome kwa nguvu zote, hata kwenye kibatari anasoma. Wa mjini, hata umeme upo, yaani Anachoka mwenyewe, anaenda kwenye TV anaangalia. Akiulizwa sema kesho tajibu. Yesu kazaliwa wapi? Kijijini. Kazaliwa wapi? Kijijini. Sio mjini. Bethlehem. Huko ndio kazaliwa. Na anasema kwa ajili yetu amezaliwa mshauri wa ajabu. Je, ni mangapi Yesu anaweza kukushauri? Ni mangapi Yesu anaweza kukushauri? Na wakati mwingine unaanza kutulia, ukasikia unanong'onezwa ka sauti kepesi kembamba, anakushauri. Fanya mwanangu, 1, 2, 3, fanya hivi kwa ajili yangu mwenyewe. Ngoja nikwambie. Kuuliza mama nani hakuwepo hapo, mama hayupo, mama Yohana leo. Mama Yohana hayupo. Nitasema hivi. Pale tulipoenda kufanya semina Nyamikoma, yule mama wa pale Nyamikoma ndio mama mkurugenzi wa idara ya wamama kanda ya Ziwa. Yule mama alikuwa akapelekwa akalazwa Uganda, akahangaika kwa muda wa siku nyingi. Baada ya hapo akatwaliwa na Bwana. Alipotwaliwa na Bwana, mtu akitwaliwa mara moja pa, mnasemaje? Amefariki? Amefariki. Wakati watu wameandika message, ametwaliwa mama fulani, ametwaliwa na Bwana, ametwaliwa, message zikazagaa na mimi ikanisikia. Na baadaye akafufuka. Akafufuka. Sasa message nimeshapeleka, mtazirudisha. Tayari habari ya kufariki kwake, habari zimevuma kila kona. Zimesambaa kila kona. Mama fulani ametwaliwa na Bwana, mama fulani kaondoka, mama fulani kaondoka. Oh, baada ya hapo jamani kafufuka. Ilikuwa ni habari ngumu. Mama akasema, jamani, naomba semina ya mwaka huu ya Kana iletwe nyumbani kwangu. Niko tayari kuigharimikia kwa gharama zote, wana wa Mungu waje wale wa nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa kwenye kambi, tuko mahali pale kanisani kwake, moja ya kumtolea Mungu shukrani zake, waje mahali hapa na mimi nimshukuru Mungu kwa matendo makubwa Bwana amenipa kibali kurudi niendelee kufanya kazi ya Bwana.
Amen.
Kwa hiyo huyu mama akasababisha awaambie viongozi wenzake, naomba kongamano la wamama lileteni hapa nyumbani kwangu na mimi niweze kushiriki, kwa sababu Bwana amenirudisha kwa makusudi. Kwa hiyo tulipokuwa tukimwangalia tunaona kweli amefanya nini? Amefufuka. Amefufuka. Kwa hiyo mtu akirudishwa na Bwana, Mungu ana makusudi naye. Kwa hiyo watu tukasema, kwa kweli Mungu, kweli Mungu, Mungu kamrudisha, anaishi. Anaishi. Sijaona kongamano zuri kama la mwaka huu. Kwa kweli ni kongamano.